Halo. Eh, mzee, shikamoo. Ah, sasa mzee, kuna jambo nataka nikwambie. Yaani kila siku napaona. Ah. Aha, mwanangu acha kukutana naye mwanangu.
Na nini tena mwanangu, mbona unanishtua?
Mimi tabia yako ya wanga mwanangu mimi imenifikisha kikomo hadi nimeamua nikwambie tu mwanangu. Hapa mtaani bwana, vijana wengi tunakuogopa hapa mtaani mwanangu, hadi wazee wanakuogopa kukwambia.
Hebu mwanangu kwanza punguza kelele.
Ila mimi nimeamua tu nikwambie Jafari.
Punguza kwanza kelele mwanangu. Punguza kwanza kelele.
Ah, kelele gani mwanangu? Mimi nakwambia ukweli. Nipunguze kelele gani? Nafua tu wasikie ili wajue kwamba wewe ni mwanga kweli. Mimi sikuogopi, mimi nimekwambia ukweli mwanangu. Eh, mimi hiyo ndio taarifa mwanangu, acha uchawi. Sawa, acha uchawi mwanangu.
Hamna mwanangu, sio hivyo.
Hii sio tabia nzuri mwanangu, acha uchawi. Hadi vijana wanakuogopa hapa, vijana wenzako mwanangu, hadi wazee wanakuogopa hapa. Eh? Mwanangu, ukiwa utakuwa mgeni wa nani mwanangu?
Kwa hiyo wewe ndio umeamua kuja kunichana makavu au?
Eh? Hamna, mimi nakwambia kama kijana mwanangu, mimi mwenyewe ni kijana, huwezi kuona naharibika afu na nini?
Oh, asikia, nitakufumba mdomo.
Eh?
Nitakufumba mdomo.
Uwezi. Yaani mimi uwezi, uchawi wako uwezi. Yaani uwezi ukanifumba mimi, hujui mimi mwenyewe nilikotoka. Eh?
Au sio?
Ah, kama unaweza jaribu sasa, jaribu.
Haina noma.
Ah, poa.
Ngoja nikufumbe mdomo wewe.
Ah, poa poa, utajua.
Sasa kijana umeatimba. Lazima nikufanyie kitu mbaya. Lazima nikufumbe mdomo.
Uniwezi hata ukibeba huo mchanga mimi uniwezi, hujui baba yangu ni nani na tutaona sasa.
Sawa.
Tutaona wewe mzee, tutaona.
Sawa. Sawa.
Tutaona. Haya, poa.